Labda ni bosi kulingana na kazi yako ambayo unaifanya ya video vixen, ama ni mtu tu ambaye ameamua kusapoti, ama ni mchumba?
Ni mchumba.
Eh bana, inakuwaje? Naitwa Mr. Baro, the King of all Black Men, and that's the worldwide one, that's my name. Kinita Crush wa dada yako utakuja kosea. Hii hapa ni Marshall TV, Mastaz TV, bila kusahau Varado Online TV. Lakini pia sipo mwenyewe siku ya leo, miongoni mwa watu ambao tutakwenda kuuliza maswali sister yetu hapa. Nipo na Official Memorizer, bila kusahau dada yetu wa Masters Dati. Tuko pamoja watu tatu ndani ya track moja. Sister, inakuwaje?
Shwari.
Mzima?
Mzima.
Wa afya kabisa.
Wa afya.
Queen Darlin.
Kamiaka.
Au sio bana? Leo happy birthday yako au?
Ndiyo, leo happy birthday yangu.
Labda tokuzaliwe mpaka ufikishe miaka hii ambayo umeeneza, japokuwa sasa hatujajua, ni mara ngapi umewahi kufanya happy birthday?
Mara mbili sasa.
Mara mbili sasa. Labda unaweza ukashare experience ya happy birthday na sisi ambao hatujawahi fanya happy birthday yoyote katika maisha yetu.
Si vitu vya kawaida tu.
Vitu vya kawaida. Labda kuna mdhamini yeyote ambaye amedhamini happy birthday yako ya leo?
Ya, mdhamini yupo.
Mdhamini yupi? Labda ni bosi kulingana na kazi yako ambayo unaifanya ya video vixen, ama ni mtu tu ambaye ameamua kusapoti, ama ni mchumba?
Ni mchumba.
Tunazoea kwenye kundi yenu mnakuwa watu ni wengi sana, lakini kwenye tukio tumeweza kukuta watu baadhi tu ni wadogo. Kwa nini kwa hivyo?
Muda bado hujafika, so kila mtu yuko na busy zake, lakini waliniambia watakuja.
Umesema kwamba hii ni mara yako ya pili kuadhimisha siku ya kuzaliwa kwako. Iliyopita na sasa hivi una ni tofauti gani ambao unaweza kuona?
Tofauti upo, nishakuwa mkubwa, sio hivi nishakuwa mkubwa. Kile kipindi nilikuwa bado mdogo mdogo, nilifanyiwa tu na kakaangu basi, lakini sasa hivi nishakuwa mtu mzima. Sasa hivi nimeeneza miaka 20 na mpaka sasa hivi nasapotiwa na mwanaume wangu. So nimekuwa, kipindi kile ilikuwa ni familia, kwa sasa hivi ni mwanaume wangu.
Cha 2000.
Kutoka kwa familia hadi kwenda kwa mwanaume wako, ulipendekeza wewe au alijisikia tu akufanyie kama surprise?
Ajisikia kwa mwenyewe nilikuwa sijui, na ndio maana mkuta maandalizi yapo slow kidogo. Ilikuwa ni juzi, nilikuwa zangu nimelala, kaniambia hivi, mama mtwe, wewe unaniambiaga mwezi wa 12, mwezi wa 7 tarehe 12 tarehe zako za kuzaliwa. Nikamwambia ndio. Akaambia sasa utafanyaje? Kashike picha. Nikamwambia sina hata mudi kwa sababu hakuna kitu chochote. Akaniambia kashike tu picha. Nikamwambia sina hela. Akaniambia 5,000, 5,000 hii moja. Akaniambia kashike tu picha. Nikaenda kushika picha. Akaniambia uzipe hizo picha kabla saa 6 usiku. Wakanipa picha kabla saa 6 usiku, watu wakaposti, na leo asubuhi mazingira ikasomekana kama hivi.
Umesema kwamba ni kitu ambacho umeweza kukiandaa kwa muda mchache, lakini tukikiangalia ni kitu ambacho kina gharama kubwa. Kwa ujumla yote umeweza kutumia shilingi ngapi, vitu vyote, maandalizi yote ambayo tunayoyaona hapa?
Sio hela nyingi, sina ni happy birthday, sio kwenye ukumbi, ni mazingira tu ya nyumbani. Ilifika 450,000.
Okay, labda tunakufahamu kama Video Vixen, na Video Vixen huwa ana connection na watu wengi, wasanii hapa kwetu nyumbani, nje ya wasanii una connection na watu wengine pia. Labda ni watu wa aina gani tutegemee siku ya leo watakuwepo kwenye happy birthday yako ya leo?
Wasanii baadhi watakuja ambao wana ile moyo wa kunisapoti na ambao wanafurahiaga kazi ambazo nazitumikaga kwao. Baadhi niliwapigia simu na wakaniambia tutakuja tukusapoti, lakini nahisi Follow na kundi lake ananiambia naweza kachelewa kidogo maana yupo shooting. Ananiambia naweza kaja mida saa 11. Eloise Genge kaniambia anajiandaa. Frank sio kaniambia anakuja, Shobi hapa na atakuwepo hapa. Ndo watu ambao wamekubali matokeo ya kuja kwenye happy birthday yangu.
Kwa jinsi ulivyosema kuwa happy birthday yako imeandaliwa ndani ya muda mfupi, ndio maana kadi hazijawezwa kugawika. Labda kwa mtu ambaye anataka kuingia kwenye happy birthday yako ambaye hujamupigia simu kabisa, labda zingatie nini ili aingie kwenye happy birthday yako?
Azingatie zawadi tu.
Au sio bana? Labda sisi wengine ambao tuna mic hapa na hao ambao wanatusaidia kuuliza maswali, pengine si wengine tuzingatie zawadi au?
Amna, hata hii hapa mliofanya ni zawadi tosha.
Au sio bana?
Tunakula bure.
Eh, wale mnakula bure si zawadi.
Bana, vinywaji vipo?
Kila kitu kipo, soda, wanywa soda watakunywa soda, walevi watalewa.
Au ni maji ya kunywa? Au sio bana? Labda kabla haujatuhakikishia ni bia ngapi ambazo tunaweza tukazitumia sisi walevi mpaka tujihisi kuwa tumelewa?
So lazima ulewe uyumbe utukane watu, una boost kichwa tu.
Au sio bana?
Umesema kwamba vinywaji vyote vitakuwepo. Ni mazingira gani ambayo mshayatengeneza kutokana, unajua kila mmoja akitumia pombe ana akili yake. Huwa ni ulinzi gani ambao umeshajiwekea baada ya tukio?
Oh, sio nyumba na milango miwili hapa. Kuna mlango huku na huku. Kwa hiyo akizingua tu anatokea hapa. Sio huku mbele, anatokea ni hapa nyuma tu.
Sio mabodyguard wapo?
Mabodyguard wapo.
Labda una neno lolote la kuambia mashabiki zako ambao wanatazama kwa sasa hivi, japokuwa happy birthday yenyewe muda wenyewe haujakaribia, lakini nadhani muda wenyewe ukifika lazima tuwepo hapa. Kwa kuwa umesha tu promise, bia zipo, kula kupo, wanywa soda wapo, lazima tuwepo. Labda unawaambia nini mashabiki kwa dakika hii hapa, maana baadaye tutarudi kama tulivyotangulia kusema awali.
Jamani, mashabiki zangu mimi nawapenda. Leo ni siku yangu ya kuzaliwa. Mimi ni mdogo sana. Ni ile tu kuwa ghafla. Mimi sasa hivi nimeeneza miaka 20, nilieneza jana na saa 6 usiku. Kwa hiyo sasa hivi nimekuwa na miaka 20 sasa. Mashabiki zangu nawapenda. Na ambao wanaweza wakaona labda sikualika baadhi ya mashabiki zangu ambao namba yangu nipigie na siku yao maalum.
Au sio bana? Sasa hivi miaka 30 mtu aweza kapigwa sababu miaka 20 sasa hivi umeshaeneza.
Eh, nimeeneza 20 jamani, nimekuwa sana, nimekuwa lakini.
Au sio? Lamba pipi.
Nishalamba.
Neno moja kwa mtu ambaye ameweza kuandalia
Nampenda sana Kenny, Mungu ambariki na azidi kuwa na moyo kama ambao alinisaidia leo na nampenda sana.
Kuna kaugumu fulani ulikaona Mrs. Kenny kwa kuwa surprise ilikuja saa 6 usiku na leo kaambiwa kwamba itafanyika kama hivi, ni ugumu gani uliouona katikati hapo?
Niliona ugumu kwa maana mimi nimeamka, nilikuwa sina MB, nimeamka zangu, akanipigia kawaida, akaniambia angalia kwa M-Pesa yako kuko hela na ufanye mazingira tu sasa hivi. Sasa useme tu mwenye haya mazingira ya michiriko michiriko ni mtu wa mumu. Kwa hiyo asubuhi nikampigia simu akaniambia hamna dela. Kuna watu waliwaia, nikamwambia usinifanyie hivyo maana sijui naweza nikapata saizi hiyo issue wapi. Ndio akaniambia basi na noma, subiri watu ni wakazi afu nikugewe, maana ni mtu ambao najuana naye sana.
Kuhusu matumizi na mambo yote ya kamati ya maandalizi ilikuwa ni leo leo asubuhi, si ndio?
Yaani kila kitu ilikuwa ni leo, tulikuwepo tupo watu wanne, mimi, dadangu Teddy, rafiki yangu Oprah na Singomaza. Kwa hiyo mmoja alienda kununua hivi, mwingine akaenda kununua hivi. Kwa hiyo maandalizi hapo anapika, anayepika ni mama yangu mdogo.
Neno moja kwa wapishi wako basi na wale watu ambao walikuwa wako tayari kwa kuwa ilikuwa ni emergency na wakawa wako tayari kwa kukusaidia.
Jamani, marafiki zangu nawapenda sana. Si unajua Teddy mimi ni dadangu. Na si umeona pale alikuwa anaandaa mazingira. Teddy ni dada yangu na amenisaidia, amefanya tu, amemfanyia mdogo wake. Kwa hiyo labda Singomaza ni rafiki yangu na nampenda, nazidi kufanya hivi na nimemshukuru sana maana alikuja hadi na mtoto mdogo. Kwa hiyo alimleta na hii jua kali kwa sababu yangu. Mungu ambariki.
Bana, asante kwa kuwa nasi mwanzo mwisho. Hii hapa ni Varado Online TV, bila kusahau Mastaz TV, Marshal TV pia tupo pamoja. Fanya kusubscribe kama hujasubscribe na bonyeza alama kengele ili uweze kupata habari zetu kila tunapo upload. Baadaye tukutane kwenye sherehe hii hapa, chochote kitakacho happen basi tutakujulisha, au sio bana? See you another day.